Wasaa mwingine ambao tumekutana hapa studio kwa ajili ya kuweza kuangazia mchezo utakaopigwa saa 2:15 kunako dimba la Azam Complex, Azam FC dhidi ya Namungo ambao hivi karibuni wameweza kuachana na kocha, amefurushwa, ameachia, ameng'atuka.
Furusha. Cedric Kaze. Sisi tuliosoma kule wapi tunasema Finland kule Cuba kule tunajua namna mtu anavyojifurusha yani
Ah, ndio wanasema Cuba. Okay. Maana yake ameshaona dalili za moto wa kufukuzwa, kwa hiyo kabla
dalili za kufukuzwa alijatokea. Bwana mlinitambulisha Instagram na mimi ngoja niwaage Instagram hivyo hivyo.
anajiengua mwenyewe mapema. Okay. Okay. Azam FC wanaenda kukutana na Namungo ambayo niseme imetoka kuachana na kocha wao aliyekuwa kocha mkuu Cedric Kaze. Azam FC adabu ambayo imeweza kupoteza mbele ya Young Africans mchezo uliopita. Huu mchezo tunautazama ukiwa ni mchezo wa aina gani, Beni, kwa timu zote mbili, kuzingatia Namungo haipo kwenye nafasi nzuri, nafasi ya mwisho kabisa akiwa na pointi zake 3 mechi 6.
Anaburuza mkia pointi 3.
Lakini Azam FC wapo nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 13. Tutarajie utakuwa ni mchezo wa aina gani, Beni, kulingana na uhitaji wa timu zote mbili?
Ni Namungo, nianze na nafasi ya Namungo aliyopo hivi sasa, nafasi ya tatu, nafasi ya 16 ya mwisho.
Ya mwisho, maana yake anaburuza mkia.
Maana yake kwenye mechi 6 yeye ametoka sare mechi 3, nyingine zote ni kupoteza.
Oh, of course. Yeah.
Mechi ya kwanza alipoteza dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ligi walianza pre-season wakiwa na walimu wengine, lakini baada ya ligi wakati na karibia kuanza wakapata mwalimu mpya. Umeona, kwa hiyo Dennis Kitambi, Shadrack Nsajigwa ambao walikuwepo na timu nadhani ilikuwa ni Karatu kule Black Rhino ambako walikwenda kufanyia pre-season yao. Kwa hiyo Cedric Kaze alikuja kuchukua timu baada ya timu kurejea Ruangwa. Umeona kule walicheza mechi nyingi sana za kirafiki. Shida yao ni mabadiliko nadhani ya benchi la ufundi, ile combination haikuwa organized. Lakini kingine kitu ambacho nakiona kwa Namungo kabla sijaja kwenye mchezo wenyewe, wanasajili na wenyewe usajili wao sio usajili ambao walianza nao msimu. So, wakati wanapanda, wakati wanapanda walisajili damu changa ambayo ilikuwa na kiu kubwa sana ya kufanya kitu kikubwa kwenye ligi na wakafanikiwa, wakaenda wakaiwakilisha nchi kimataifa, kombe la shirikisho, wakaingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza wakiwa wanapanda ligi na wakiwa wanashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa walivyotoka kwenye utamaduni wa kusajili damu changa ambazo bado zina kiu ya kutafuta mafanikio, wakajikuta wameshadumbukia kwenye ile scenario ambayo siku moja tulikuizungumza kwamba Singida na wenyewe wako waache kusajili wachezaji ambao wamesha, yani maji ya shingo, wameshamaliza nini? Wameshamaliza muda wao, yani wameshachoka kwenye vilabu vikubwa, wao ndo wanasajili. Kwa hiyo Namungo na wenyewe utaratibu wao nao. Ukiingia Namungo kwenye kikosi cha Namungo sasa hivi utaona kweli hao wachezaji wapo. Umeona? Na huo utamaduni ulikuwa na KMC na wenyewe vile vile, naona sasa hivi na wenyewe wameachana nao utaratibu, wameingiza damu mpya na wako vizuri sasa hivi, wanashika nadhani na nafasi ya wanashika nafasi ya nne sasa hivi, top 4 KMC wapo. Kwa hiyo tukirudi kwenye mchezo wenyewe, timu zote mbili zimetoka kupoteza, kujeruhiwa kwa goli mbili mbili, goli tatu tatu.
Kujeruhiwa tuseme.
Azam akifungwa na Yanga goli 3, Namungo akifungwa na Singida Big Stars goli 3.
Maana yake the same vipigo vinavyofanana wote wameweza kupoteza.
Vipigo yani vinafanana kwa wakati mmoja. Lakini tukirudi kwenye story ya hizi timu mbili, zinavyokuwa zinakutana, sio ugenini, sio nyumbani, kila mtu ana option ya kupata magoli, ana kupata ushindi. Msimu uliopita Namungo alimpiga Azam hapo kwake pale pale, akampiga goli 2, simuona kwa moja. Maana yake nini? Kwa maana yake ni kwamba ni uwanja ambao Azam ameshauzoea, Namungo ameshazoea kwenda kuchukua pointi 3, lakini Azam na mwenyewe ameshazoea kwenda kuchukua uwanja wa Majaliwa pointi 3 ambao ni uwanja wa Namungo. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo. Kwanza ugumu unaanza kwenye rekodi ya mechi zote mbili ambazo nimeshazizungumza. Lakini tunarudi kwenye scenario iliyopo sasa hivi kwa upande wa Azam na Namungo. Azam yuko nafasi ya tatu, ana usajili bora sana. Moja kati ya vilabu ambavyo vimefanya usajili wa wachezaji bora sana kwa msimu huu ni ya Azam FC. Na nashangaa kwa nini wako kwenye nafasi ya tatu na wanapata kufanya nini kupata matokeo.
Labda muda haujafika.
Simuona.
Pengine muda ukifika basi utaona Azam pale ambapo natengeneza kubwa.
Pengine labda muda hujafika, lakini hata kama muda hujafika kwa aina ya usajili wa wachezaji ambao wapo Azam FC na pre-season waliofanya, bado nitamani sana kuona Azam yeye akiwa ameshikilia pale, ameshikilia bomba saizi. Kwa hiyo kwa hizo rekodi fupi, mechi inaanzia kwenye rekodi na kuja mpaka kwenye mchezo wenyewe wa leo. Ugumu unaanzia kwenye mchezo wa leo.
Aina ya sajili ambayo ushazungumza ushafanya, lakini kwa upande wa Namungo uhitaji wa matokeo mpaka sasa hivi ni moja kati ya vilabu ambavyo havijashinda. Jana wenzao Mtibwa wameshinda, lakini Namungo sasa hivi naweza nikasema ni inataka kuanza maisha mapya. Wanaenda kuanza maisha mapya ligi kuu ya kutafuta ushindi dhidi ya Azam. Dennis Kitambi yupo na pengine anaweza katambulishwa muda wote kutoka hivi sasa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Yupo, ameanza na timu pre-season, anajua ni wachezaji gani nianze na wao. Namungo na wenyewe wana wao wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana endapo wakipewa vitu vipi vya kiufundi tofauti na vile ambavyo Cedric Kaze alikuwa anavitoa. Watu kama kina Edward Nyoni wako pale, Dida yuko pale, golikipa ambaye ni experience kubwa na ligi kuu pengine kuliko mchezaji yeyote yule. Kwa upande wa Namungo, Pius Buswita wako pale, Jacob Masawe, kina Shiza Ramadhani Kichuya, wakati Namungo wakina Mkoko, Ibe Mkoko yule bwana mdogo yuko pale, wana uwezo kufanya chochote kwenye kikosi cha Namungo.
Kina Mokoko.
Hassan Kabunda yuko pale, mmoja kati ya wachezaji ambao msimu uliopita mechi ya mwisho wanacheza na Azam wanasumbua sana Azam eneo la kushambulia. Kwa hiyo Namungo nawaona wadau nafasi ya kwenda kupata matokeo kama wakifanyia makosa ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi cha nyuma kwa hizi siku tatu ambazo siku mbili ambazo walipata nafasi ya kuingia kwenye uwanja wa mazoezi na kufanyia marekebisho, kufanya ile collection ya kile ambacho walikikosea kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kiufundi mimi wanasema kiufundi wanaachia sana walimu wanaingiaje, unaweza kusema anaingia na shape ya 4-3-3, anaingia na labda na shape ya 4-2-1-3 sijui ngapi. Hayo yote ni tunaweza tukazungumza, lakini kadri mechi inavyokuwa inasogea unaona mfumo una switch unaenda kwenye shape nyingine. Ndio tunarudi kwenye tafasiri ya kiufundi kwamba mechi kisha lazima ichambuliwe. Tutakuja kuichambua baada ya mechi kuisha. Azam wao wana wachezaji bora sana. Ni kuanzia eneo la golikipa mpaka eneo la kushambulia. Wao hawana cha kupoteza. Ukimwona mtu ambaye anaingia benchi, ambaye yuko benchi na ambaye yuko ndani, uwezo ni ule ule. Kitu ambacho kinasubiriwa ni mwalimu anajiandaaje na timu. Kuna wakati Dabo hizi mechi mbili, alikuwa ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji, kuna mechi nyuma alikuwa anataka kuwaaminisha viongozi kwamba wachezaji ambao waliwasajili yeye wanaweza akafanyaje, wana uwezo wa kufanya kitu, kumbe hapana. Alikuwa watu wengi ambao walikuwa wanapigiwa kelele sana ni yule Alassane Diao, yule mwamba mwili jumba yule, lakini baada ya kunyimwa nafasi, baada ya watu kupiga piga kelele viongozi na baadhi ya wachambuzi wa michezo wakawa wanasema kwamba Dabo anataka kuaminisha viongozi kwamba wachezaji waliosajili ni bora. Sasa akaanza kufanya ile rotation ya kiufundi, Azam akaanza kupata matokeo. Walitoka kucheza na Dodoma Jiji wakatoka sare ya 1-1, wakaenda yes ilikuwa ni bila kufungana, wakaenda Tanga wakapata ushindi wa bao 1-0 baada ya kufanya rotation kubwa sana ya kikosi, wakapata matokeo.
Sare bila kufungana.
Idi Nado wakawa wanaanza kupata matokeo, Ayubu Lyanga wakaanza kupata matokeo, wakaanza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo rotation ya kikosi kwa mimi kwa Azam wakifanya kile ambacho wachezaji wamekideliver kwenye mazoezi, wana uwezo wa kwenda kupata. Naona Azam wakienda kupata matokeo dhidi ya Namungo tena mapema kabisa, kwa sababu uwezo huu wanao na wachezaji wa kupata matokeo wanao kwa kiasi kikubwa, tofauti na Namungo ambao wanajitafuta kwenda kupata matokeo.
Nataka uniambie kitu kimoja kuelekea mchezo wa leo, Namungo dhidi ya Azam. Namungo anaenda kukutana na Azam ikiwa haina mkufunzi mkuu, yani head coach katika kikosi chao, na aliyekuwa kocha wao kama tunavyofahamu washaachana Cedric Kaze. Kwa aina ya wachezaji waliopo pale Namungo Beni na aina ya kocha aliyekuwepo Cedric Kaze hapo sasa ndo nataka uniambie kwamba ni dhahiri shairi Cedric Kaze alishindwa kutumia rasilimali zilizopo au Cedric Kaze kipindi ipo Young Africans alikuwa anatembelea mgongo wa Nabi kupata matokeo. Nataka uniambie hicho kitu kwamba imekuwaje anashindwa
Kaze kabla hata Nabi hajaja, Kaze alikuwa ni kocha mkuu wa Young Africans. Kilichomuondoa ni trend ya matokeo. Akaondoshwa, akaja Nabi. Nabi akasuggest Kaze arejee kwenye kikosi sababu yeye ndo anajua kikosi kitengenezaji. Nabi akaja kaongeza kitu chake cha ziada. Akili yangu kwa haraka haraka inakuja kwamba wakati Kaze anatambulishwa kuwa kocha mkuu wa Namungo, labda kuna vitu vya kiufundi ambavyo havikuendana na wale ambao waliwakuta kwenye benchi la ufundi. Si umeona? Unajua kwa makocha wetu unaweza kaletwa tu kocha basi, lakini kwa wenzetu kule ukisikia benchi la ufundi nakuja kila kitu liko full package mpaka mchambuzi wa mechi akuja naye kocha. Si umeona? Kwa hiyo kwa Kaze kitu ambacho alikikosa kuna mawili. Pengine alikosa kuna vitu vya kiufundi ambavyo yeye Alikuwa anataka aanze kuviingiza kwa sababu hakuanza na timu kwenye pre-season na alikuta timu ishaanza na yeye akaja kuingiza falsafa zake, pengine wachezaji wakawa bado hawajazielewa au akawa anafanya rotation ya kikosi ambacho pengine baadhi ya wachezaji hawakuwa bora sana kwenye mechi za maandalizi ya msimu, yeye ndo akawa anawapa nafasi au kuna vitu nje ya uwanja vilikuwa vinapelekea yeye kufanyaje kupoteza mechi. Si umeona? Hivyo ni vitu viwili tofauti ambavyo mimi na wewe hata na mtu anayetutazama hivi sasa aweza akavifahamu, lakini sisi tunachokifahamu ni aina ya wachezaji ambao wako Namungo na aina ya matokeo wanayoyapata. Ndio shida inapokuja kuanzia. Shida ni kiufundi au shida ni kazi? Lakini kwa haraka haraka unaweza kuona shida inaanzia eneo la bench la ufundi la Namungo ambalo lilikuwa likiongozwa na kazi, kulikuwa kuna misorganization pengine ambayo haikuwa nzuri. Si umeona? Haikuwa nzuri kwamba mwalimu amekuja ni mpya, tumpe muda. Kwa upande wa viongozi tumpe muda afanyeje, aingize vitu vyake vya kiufundi kwenye timu, na kwa mechi zimbi 3 au 4 tufanyeje, tuanze kupata nini, kupata matokeo kwa walau kuanzia mechi ya 9 au ya 10, japokuwa ligi inasogea, lakini sasa kuna ile wakati ukitaka kitu kizuri lazima uvumilie. Viongozi au pengine kumpa hiyo nafasi ya kumvumilia Said Kazi, anaweza akafanya kitu kizuri, na sijui kwa nini viongozi wenyewe waliamua kumleta mwalimu aanze na timu wakati timu tayari ishatoka kwenye pre-season. Sio nipata.
Okay, bila shaka mtazamaji ameweza kupata kitu chochote kuelekea mchezo wa Azam FC dhidi ya Namungo, ambapo tumesubiri dakika 90 ziongee kwamba maybe tutapata kile ambacho tumekishuhudia kwa baadhi ya vilabu baada ya kuwatimua makocha zao Wakapata matokeo.
Wakapata matokeo.
Kuna mawili, kwa sababu tunasema kwamba kama kocha ameondoka wachezaji walikuwa hawampendi, vitu kama hivyo huwa vinatokea.
Vinatokea ya.
Ya manake wana proof, wanaonesha kwamba viongozi huyu Hakuwa anatufaa.
Hakuwa sahihi. Yaani kuna kitu ambacho nimekikaa nikafikiria pale katikati, hapa katikati hapa kulikuwa na kuchomeshana. Kwa sababu kitabu kuchomesha.
Au unataka kusemaje kwamba na Mtibwa wamechomesha?
Yes, kuchomeshana kupo.
Yes, wamemchomesha kocha wao.
Yaani ukiingia in deep sawa. Kwa hiyo ukikaa na hizi timu unaona kuchomeshana kuna kuwepo. Si umeona? Kuna wachezaji unaona kabisa kama mwalimu hawamuelewi vile yani. Si umeona? Kwa hiyo anaamua kuchoma tu ili mradi liende.
Na I think matokeo yake tunakuja kuona baada ya mechi.
Baada ya mechi ndio tunaona matokeo.
Yeah.
Huyu hao wanafungaje goli kama hili, lakini akija mwalimu mpya, hata jana Mtibwa baada ya kupata mabadiliko ya mwalimu mpya ambaye ni Zuberi Katwila akapata matokeo.
na Mshindi wao wa kwanza kwenye michezo 6 hivi,
Wamecheza michezo 6.
Michezo 6 Mtibwa Sugar, michezo 7.
Wamecheza michezo 7.
Michezo 7 Ya, wamekuja kupata matokeo.
Saba wameenda kupata matokeo. Kwa hiyo Coastal nao wamefukuza Mwinyi Zahera, wamepata matokeo yao dhidi ya Mashujaa magoli 2 kwa Tusubiri muda utazungumza.
Sawa. Tusubiri tuone kama kitakuja kutokea. Tusubiri muda utaongea baada ya dakika 90 tuweza kujua.
Lakini Ni mechi ngumu sana kwa Namungo kwa sababu Azam wanahitaji sana matokeo ya mechi ile.
Okay, si tuseme hatuna la ziada. Mimi ni Karebo Mashaka, nyuma ya kamera ni Goodluck Mhete, mchambuzi wangu wa masuala ya kabumbu ni Benedicto Misana. Baada ya dakika 90 tutakutana hapa kuweza kuangazia nini kimetokea na ni wapi pamesababisha upande mmoja uvuje au upande mwingine uvuje. Sisi tuseme hatuna ziada, endelea kusubscribe, ulike na kucomment, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea ndani ya Mawengi TV. Baki nasi.